Kwa jinsi ambavyo naona, tuliona Diamond alimtangaza Zuchu, tukaona pia Harmonize akamtangaza Ibraah, lakini sasa hivi Zuchu amefikisha followers milioni 1 kwenye mtandao wa Instagram, lakini msanii wa Harmonize bado yuko chini ya 500,000. Unahisi kwa nini?
Hawajambrand.
Huyu wa Harmonize.
Mi namkubali Ibraah, naimba nyimbo nzuri, lakini brand yake bado hawambrand. Au shabiki wenyewe wanajifanya shabiki wa Harmonize, hawamposti sana. Baada ya kumposti Harmonize wanaposti Zuchu, wanamtukana Zuchu. Wakati wanavyomtukana wewe Zuchu, unavyofanya ma interview ya kumponda Zuchu kila mara kuweka mitandaoni, ndio kwanza unampandisha. Bora mpost huyo Ibraah, fanya hivi, lakini Harmonize anapambana. Unajua Harmonize pia anajua kumpambania msanii kuliko Alikiba. Mimi Alikiba ni ndugu yangu, simsemi kwa ubaya, namkubali na anaimba, yuko vizuri. Tena yaani hivyo kuna kitu sitaki kuongea kwa sasa hivi, ila Alikiba anafeli kwenye kupromote wasanii wake. Ndio maana kisanii chake akikisajili kinaonekana tu cha kawaida. Unakuta chenyewe mitandaoni tuna kujikikisha na wanawake na wakina official lini, lakini brand ile ya kumbrand Alikiba msanii wake hanaga. Lakini Harmonize hongera, amejitahidi sana, japo wambea wake wanamwangusha kumbrand nani? Ibraah. Hivyo wanakazana tu. Yaani na wenyewe unakuta yani badala ya kumbrand huyo Ibraah wanakazana kutukana Diamond, kutukana WCB, sijui nini. Sasa wanavyofanya hivyo tayari una brand wapi? Ibraah wanamtosa, wanamwachia Diamond nani Harmonize mtupu. Kwa hiyo kitu ni kama hicho, promo tu imekuwa hivyo.
Unahisi kwamba Harmonize kitu ambacho nakikosa ni wale wambea wa Instagram kama kina Juma Lokole, kina Aristote, sio?
Anao wambea wa kutosha. Ana mbea anaitwa Kerima Story, shoga yangu yule. Ana mbea anaitwa J Maudaku, ana mbea anaitwa, anawambea kibao tu, kibao. Ambao hao wambea wote sasa hivi wanakuwa wanamponda Diamond, wanamponda Diamond. Yaani wanakazana tu kumponda Diamond. Kumbe na wenyewe unajua show nzuri iko huku, show nzima iko huku. Sawa? Kwa wanajisahau kumpromote nani? Ibraah. Sasa Zuchu amekuja tu fast kama hivyo, hata hivyo pia Diamond alijitahidi kumpromote. Siku tunaenda kwenye nani ya Zuchu siku ile nilienda. Sikutaka nibaki nyuma bwana, mimi napenda hivyo vitu. Bwana Diamond alimbrand nani, alijua. Ukipita kona hii kuna sanamu la Zuchu. Unafikiri mtu ukipita kona hii unafikiri tumika hela ngapi? Kama alivyosema Masanja, huyu mtu aje atoke WCB, akiambiwa alipe milioni 1,000 atakataa. Sababu ndio maana ukiona akitokeza tu sehemu Zuchu, Zuchu ni vile alivyotengenezwa. Ibraah mwenzangu na mimi akitokea sehemu sijui kama atasema Ibraah, Ibraah, sio kwamba sio msanii mzuri, ila ile bado. Hivyo tuendelee na vitu.
Lakini tukiangalia Ibraah bado hajafika, lakini bado Harmonize ameonyesha kwamba kuna wasanii wawili ambao amewasign kwenye record label yake ya Konde Gang, ambao watu wanasema kwamba ni wale ambao walikuwa kule kwenye upande wa Alikiba, yani Cheed pamoja na Killy. Hii kwa upande wako unahisi nini kwa Harmonize kwamba mbona kama ana haraka kwamba huyo wa kwanza hajafika lakini bado amechukua wengine?
Ngoja nikwambie kitu. Harmonize kama amechukua watu ambao walishafeli maisha huko kwa Alikiba, amefeli. Natakiwa achukue mtu ambaye bado ana uchungu wa sanaa yake. Hao wanaochukua ametoka kwa Kiba, ni vibaka, wameshafeli maisha huku wanakuja kufanya nini? Kule kwa Kiba wamekosa nini? Wangejipambania huko huko, akomae kwanza na huyu Ibraah, lakini kuna mtu mwingine kama anakuja amchukue. Hicho ndo kitu ambacho kipo sasa hivi. Unaona kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond alivyomsajili nanili huyu Harmonize akaondoka, bado ana heshima sana kubwa hadi kwa Mungu. Hadi kwa Tanzania na wasio wa Tanzania. Lakini alivyomsajili Richmavoko, sababu Richmavoko huko alikokuwa alishatengeneza brand yake. Kwa hata alivyoondoka wewe huwezi kuniambia ati Diamond alimsaidia Richmavoko. Hicho kitu hakipo. Sawa. Sana ataonekana kwamba amemdidimiza. Kwa sababu alijikuta alivyoenda pale alijikuta yeye ni mwamba. Hataki kufuata zile njia za Diamond anazotaka apite. Hajui kama Diamond tayari ni bosi wake, lakini bado ana ule umwamba, ana uwezo wa kujipambania. Yaani ogopa mtu ambaye amepambana kama mimi hapa mwenyewe mpaka kapata jina wewe bongo, nani? Shingo TV ukanifuata. Si nimetengeneza brand mwenyewe. Ulishasikia mimi na manager? Ulishasikia mimi na sponsor? Ulishasikia mimi na danga langu limenisimamia? Kwa mtu akitengeneza jina mwenyewe, mheshimu.
Usikurupuke. Nataka nikumanage nifanye hivi, wewe jipange kwanza, uko vizuri? Misingi yangu na mimi utaikubali, mwambie na wewe misingi yako. Kwa hiyo Richmavoko alikurupuka kumwambia misingi yake anayoitaka, bwana mimi sitaki hivi. Sitaki hivi. Alisaini tu mikataba, twende twende, kufika huko mbele mambo yakamshinda, maji yakamfika shingoni hivyo yani. Lakini alivyoondoka watu ndio maana wanasema alimdidimiza, alifanya hivi kwa sababu tayari tulikuwa tushamjua. Wewe ulimsaidia nini? Diamond tukimuuliza ulimsaidia nini na nini Richmavoko ataongea. Lakini leo na kesho Harmonize akikataa Diamond hajamsaidia, hata mtoto aliyeko tumboni hajazaliwa, hata mbegu yake haijaingia, atamsuta. Hivyo ni kwa na Harmonize ni mshauri aache kuchukua hivyo viruka njia. Vishatoka huko kwa kina Alikiba vimeshindikana, achukue. Kuna watoto mtaani na nini kwambie wanajua kuimba. Wananifuataga sister, mimi najua kuimba, mimi nakufanyaje? Sina studio, sina TV, sina hivyo, lakini kuna vijana wanaimba. Ukikutana naye akiimba wewe utalia. Sema hiki kipaji kinafanya nini mtaani? Sasa kwa nini uende kuchukua watu washashindikana na dunia huko? Hivyo tuendelee.
Tuseme kwamba hawa wasanii ambao wamechukua Harmonize amefeli kabisa, na tutegemee nini baada ya kutangazwa?
Hamna kitu. Hamna kitu tunatakachotegemea isipokuwa atakuja makikikiki tu, makikikiki ya hovyo hovyo, lakini hakuna kitu chochote.
Na kwa upande wa Alikiba atajisikiaje baada ya kutangazwa? Kwa sababu kule walikimbia kuaga vizuri unajua.
Alikiba mwenyewe huenda alishukuru alivyoondoka. Kuna mizigo mingine unakaa nayo siku ikiondoka unasema Mungu asante. Kwa hiyo Alikiba mwenyewe huenda alishukuru alivyoondoka hivyo yani Alikiba akiamua kuanza kusajili wasanii hata kwa siku 100 ana uwezo. Kwa hiyo hata umia wala hatajisikia vibaya isipokuwa sema Mungu asante.
Bwana, neno moja la kumalizia, ongea na mashabiki zako pia, project zako zikoje huu mwaka unaenda kuisha unajua.
Mashabiki zangu mnaoniona, shangazi yenu aka Binti Kigoma, kwanza msubscribe YouTube yangu. Natumia Binti Kigoma. Nataka kuanza kuandaa tamthilia, lakini sasa hivi kuna movie nategemea kuitoa leo. Ilikuwa inatakiwa nikasajili, lakini picha passport zimechelewa kuja kutoka nyumbani za mama yangu na baba yangu, ndo walisi wangu hivyo. Basi bwana, nina movie nzuri sana inakuja, inaitwa Mwanabara. Ni movie ya kiasili. Kwa hiyo ukisubscribe hapo, nikipeleka kwenye TV nishaitwa DSTV, nishaitwa ni wapi pale wana sinema zetu? Azam, nimeshaitwa Swahili Felix. Wakinipa hela nzuri nitawapa movie, mtaangalia huko, lakini wakinipa hela ambayo sababu nimetumia gharama kidogo kwa underground kama mimi, ambayo ni movie yangu ya kwanza kuproduce. Umenielewa? Nitumia 2,700,000. Ambayo kwa haraka haraka wasanii wanaouza movie pale Kariakoo, movie kizidi sana 400,000 500,000. Wameporonga poronga, lakini mimi nimepita kwenye misingi mle mule, nimeumia kidogo. Hivyo nitaweka kwenye YouTube, nitafungua app, nikipewa hela ambayo haieleweki, huwezi kunipa 300,000 nikakupa movie yangu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa watu tu waniamini, msubscribe, mtapata vitu vizuri kutoka kwangu. Asanteni, nawapenda sana. Na ndoto kubwa sana. Hivyo yani Instagram napatikana wa Binti Kigoma hivyo.
Shukrani.
Asante. Umeoa?
Bado.
Haki ya Mungu.
Kweli tena.
Eti cameraman hajaoa?
Wewe nimepata mchumba ama?
We,